CCM oye! CCM oye! Mama Samia oye! Dr. Samia oye! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Comrades Mohamed Ali Kawaida, mwenyekiti wa UVCCM taifa na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, Comrades Rehema Sombi, makamu mwenyekiti wa UVCCM taifa, ndugu yangu Kenan Kogosi, katibu mkuu wa UVCCM taifa, dada yangu Martha Mlata, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Singida, ndugu yangu Musa Mwakitinya, naibu katibu mkuu wa UVCCM taifa, dada yangu Lucy Shee, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Singida, ndogo wangu Mwasumbe Lulu, ndugu yangu Lulu Mwacha, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, na wajumbe wote wa halmashauri kuu ya taifa mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya wenzangu mlioko hapa, waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa, mstahiki meya wa manispaa yetu ya Singida dada yangu Yagi Kiaratu, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi zote mlioko mahali hapa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi, mabibi na mabwana, viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Jina langu naitwa Pascal Mlagili, ni mkuu wa wilaya ya Singida, lakini hapa kwa siku ya leo namwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Singida, Mheshimiwa Peter Serukamba, ambaye amepata dharura kidogo, kwa hiyo ameniomba nimwakilishe katika hafla hii. Na jambo kubwa ambalo ameniomba nilizungumze katika siku ya leo, la kwanza ni kuwapongeza sana viongozi wetu wa jumuiya ya vijana ngazi ya kitaifa waliochaguliwa na mkutano mkuu wa vijana. Hongereni sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, asante, pongezi kubwa sana. Lakini kipekee kabisa amesema nimpongeze sana binti yetu Rehema Sombi. Kwa niaba ya wananchi wa Singida tunakupongeza, tunafurahi na kwa kweli tunajivunia kuwa na wewe. Tunatambua hapa ni nyumbani na ndio sehemu ya kwanza uliotuomba tukupe baraka na sapoti katika safari yako, na kwa kweli mkoa unaweza kupa sapoti kubwa sana na baraka zote. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kama alivyo jina lako la Rehema, neema yake inaweza kukujalia na ukafanikiwa kupata nafasi hiyo ambayo umeshikilia hivi sasa. Lakini tupongeze viongozi wote katika ngazi yote ya jumuiya ya vijana kwa kuchaguliwa kwenu. Timu imekamilika sasa. Tunatarajia kama alivyosema katibu mkuu wa Umoja wa Vijana hapa, sasa mnakwenda kukisemea chama, kusimamia chama, lakini kwa sehemu kubwa sana mnaenda kuzungumza yale ambayo chama iliweza kuituma serikali iweze kufanya. Sisi katika mkoa wa Singida kama serikali tumesimamia vizuri utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mpaka sasa tunajivunia kwa sehemu kubwa sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutuwezesha kutekeleza ilani kwa sehemu kubwa mpaka sasa, pamoja na kwamba tuna miaka miwili tu Tokea uchaguzi mkuu umeweza kufanyika, lakini kasi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni zaidi ya 70%. Kwa hiyo tunatarajia kwamba malengo yaliyowekwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mpaka kufikia 2025, kwa kasi hii tunayokwenda nayo yataweza kutimia kabla ya mwaka 2025. Na hili nalisema wananchi wote ni washahidi, katika sekta zote muhimu hakuna sehemu ambayo miradi ya maendeleo haijawahi kupelekewa fedha na inaonekana waziwazi. Tukianza kwa mfano katika sekta ya afya. Katika sekta ya afya tumepokea fedha nyingi kama mkoa katika ujenzi wa hospitali za wilaya, lakini pia ujenzi wa vituo vya afya. Tumepokea fedha nyingi katika ujenzi wa zahanati, na sasa hivi tutashuhudia kwamba kata zetu nyingi tayari za vituo vya afya na takriban vijiji vingi vimebaki vichache sana, vyote vina zahanati. Huo ni utekelezaji mkubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wamezungumzia katika sekta ya elimu, wote ni mashahidi na tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Naomba niseme mkoa wa Singida mpaka kufikia siku ya Jumatano ijayo tutakuwa tumeweza kukabidhi madarasa yote yaliyoletwa katika mkoa wa Singida kwa 100% yakiwa yamekamilika. Tumeshaanza. Ijumaa tulipokea madarasa katika wilaya ya Ikungi, kesho tunapokea madarasa katika wilaya ya Iramba na Mkalama, Jumanne tunapokea madarasa katika manispaa ya Singida na halmashauri ya wilaya ya Singida, na Jumatano tunamaliza zoezi la kupokea madarasa katika wilaya ya halmashauri ya Itigi na halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Hivyo tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa madarasa kwa 100%. Huo ni utekelezaji wa ilani, na kwa upande huo mama ameupiga mwingi. Tunatarajia Januari shule itakapofunguliwa, watoto wetu wote wataweza kukaa madarasani na watoto wote katika viti na madawati. Lakini sio hivyo tu, tumepata fedha katika sekta ya elimu kwa ajili ya capitation kwa 100% kama ilivyo kwenye budget. Na tukienda kwenye upande wa maji, tunapozungumza katika mkoa wa Singida, miradi mingi ya maji sasa inatekelezwa. Sehemu nyingi tumefanya zoezi la uchimbaji wa visima vya maji na tayari sehemu kubwa sana maji yanaweza kupatikana, lakini pia mitandao ya maji, lakini pia mitandao miundombinu ya maji imeweza kujengwa kwa sehemu kubwa sana, matenki ya maji na miundombinu ya maji. Tumeshuhudia miradi mingi ikifunguliwa. Yote hiyo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, niseme jambo moja muhimu sana ambalo linahusu vijana. Katika vijana, mnafahamu serikali yetu ilishatoa maelekezo kwamba lazima kila halmashauri itenge 10% kwa ajili ya shughuli za kuendeleza makundi matatu: wakina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Kwa upande wa vijana, ila 4% ndani ya mkoa wa Singida imetekelezwa kwa zaidi ya 90%. Na hapa naomba nitoe wito kwamba tunaomba vijana wengi tuchangamkie fursa hii. Fedha zipo katika halmashauri, tuunde vikundi na tuweze kufuatilia ili tuweze kupata fedha hizi. Vijana wengi wamekuwa wajitokezi katika vikundi ili waweze kupata mikopo isiyokuwa na riba yoyote. Ni wito wangu kuwaomba vijana sasa tutumie fursa hii ya kuchangamkia mikopo hiyo ili iweze kutujenga kiuchumi na kusababishia tuweze kupata mitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipewa nitoe salamu kwa niaba ya mkuu wa mkoa, na hizo ni salamu ambazo anaweza kunipa na kuzifikisha. Mwisho niseme kwamba tunakaribisha sana mkoani Singida. Tunatambua Rehema wewe hapo umerudi nyumbani, uko nyumbani, lakini katika maelezo ambayo tulipata pale ofisini, mwenyekiti alikwisha pewa uraia wa Singida na mwenyekiti wa CCM wa chama wa mkoa. Kwa yeye ni mtoto wetu wa hapa Singida. Na sasa sisi tunaomba daftari la wakazi wa mkoa wa Singida. Bahati nzuri Mstahiki Meya ameshatamka, alikwambia kwamba Kesho utakutembelea mradi, utajirejista rasmi kwamba sasa wewe ni mkazi rasmi wa mkoa wa Singida. Kwa hiyo ndugu zangu, niwatamkie hapa hadharani, tuna vijana wawili wa mkoa wa Singida. Mwenyekiti wetu wa UVCCM taifa ndugu yetu Mohamed Ali Kawaida, lakini pia binti yetu Rehema Sombi. Hawa ni wakazi wa Singida. Karibuni sana Singida. Tunahakikishia siku zote tutakachokuwa hapa mtakuwa salama, msio na wasiwasi, na mpaka mtakapoondoka kuelekea majukumu yenu mengine tutahakikisha kwamba mnaondoka mkiwa salama. Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Asanteni sana, nashukuru.